Kwamba shangwe limekuwa shangwe, shangwe limekuwa shangwe.
Ndio.
Sasa kama shangwe limekuwa shangwe, naomba nisikilize vizuri kabisa nikupatie ripoti mahususi kabisa kutoka kwa Vodacom Tanzania hivi sasa. E bwana, wewe ni wakala. Kama wewe ni wakala, nikwambie tu kwamba hapo ulipo endelea kugonga cheers, pata kinywaji. Mimi nikija nitahakikisha kwamba ninalipia na mambo yanakwenda vizuri kabisa, kwa sababu kama wewe ni wakala na umeamka asubuhi umekuta kwenye simu yako ile ya uwakala bwana, floti ni pungufu.
Ndio.
Sasa hauna haja tena ya wewe kuweza kupata stresi, kwa sababu hivi sasa unaweza ukakopa bwana, unaweza ukakopa hadi mikopo ya siku 30.
Mm.
Unaweza ukajipatia mikopo ya hadi siku 30. Kuna mpango mmoja unaitwa Wezesha Wakala. Sasa huyu Wezesha Wakala, wewe wakala na huyu Wezesha Wakala inabidi muwe sako kwa bako, muwe dam dam, kwa sababu kupitia yeye basi utazidi kuenjoy sana. Haijalishi amekuja Mangi anataka achomoe labda milioni 1, lakini ukiangalia kwenye float yako ni pungufu, na usimwambie Mangi elekea kule kwa bwana Elisoni.
Mm-mm.
Wakati unaendelea kusalimiana na Mangi, unaweza ukaendelea kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unachagua songesha wakala, wezesha wakala, na mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kweli kweli. Ndugu yangu Almachus Boniface Kanyasi,
Ndio.
siku ya
Ndio.
jana ilikuwa ni siku nzuri sana. Naweza nikasema pia sio siku nzuri, bali ilikuwa pia ni siku mbaya kwa Mfalme Zumaridi.
Mm.
Jana amefikishwa tena mahakamani, na baada ya yeye pia kufikishwa mahakamani, anayesimamia kesi yake ama wakili wake ametuhumu ama ametupa tuhuma kali na kudai kwamba mteja wake hajapewa chakula na amewekwa kituoni muda mrefu.
Ndio. Mm. Ndio. Ah?
Hajapewa msosi.
Kwani ukipelekwa pale ndani chakula nani inabidi akupe?
Sasa hapo kidogo na mimi sijui sasa.
Au wao ndio inabidi wakupe ama kuna mtu inabidi akuletee?
Kwa mujibu wake kwamba bwana wamefika pale tangu saa 3.
Sawa.
Mteja wake hajala mpaka saa ngapi hajala?
Yaani ni nani ambaye inastahili akuletee chakula na nani inastahili akupe chakula? Mimi ninachojua, ukiwa pale kama hujahukumiwa inabidi utaratibu mwingine ufuate.
Au pengine labda walikuwa wanataka labda shauri limalizike mapema ili wakale.
La Zumaridi, we liishi haraka. Kumbuka ana masuala ya kusafirisha binadamu.
Ndio.
Usije ukasahau hilo, si ndio? Sasa mimi nadhani nitatafuta mtu anielezee vizuri. Ukiwa kule ndani kama mahabusu, ni nani ambaye ana haki ya kukuletea menyu? Ni serikali yenyewe ama magereza yenyewe ndo anashughulika na hiyo, ama inabidi uwe na watu wako ambao wanakuletea chakula?
87.5 Kili FM.
2022 Kili FM, sisi na wewe letu moja.